Kabisa tujitahidi kumtumikia Mungu katika utakaso.
Bila utakaso utakuwa unafanya tu teatre.
Katika utakaso ni hapo ndipo utampendeza Mungu. Ndo neno langu la mwisho.
Nakwambia hivi, Ukimtumikia Mungu bila utakaso huko unafanya teatre.
Tuko najichosha bure.
Hata unene kwa lugha namna gani, kama ndani mwako hamna utakaso ni teatre.
Ni teatre. Oh yes.
Yeah. Unajua
Mungu atusamehe sana.
tushakamata kumtumikia Mungu kikawaida, lakini kumtumikia Mungu sio kikawaida, ni kujikana kabisa,
Ni kujikana,
na tushashindwa kujikana, tumeshindwa jambo kama hilo, kujikana tumeshindwa, tumeshindwa kabisa.
sio rahisi. Oh yeah.
Tunachanga vyote vya Mungu, vya kidunia, vya wapi, vyote watu tumeshindwa kujikana, tunajichanganya vyote, tunaenda hivyo hivyo.
Twende navyo. Twende tu hivyo hivyo.
Lakini wakati unajikana, unakuwa kabisa mwelekeo yako ni mbele za Mungu.
Yeah.
Eh? Na ndio maana Biblia inasema, Paulo anasema kule kwa Warumi, ile Warumi 8:14 anasema wana wa Mungu ni wale wanaoongozwa na Roho Mtakatifu.
Yes, wana wa Mungu ni wale wanaotembea na Roho wa Mungu.
Sio wanaoongozwa, kuongozwa na Roho ndio wana wa Mungu.
Oh yes. Kwa sababu Roho wa Mungu hata kuongoza katika dhambi,
Roho wa Mungu hawezi kuongoza mapumba mavitu mwa vya maajabu ajabu.
vitu zenye hazimpendezi Mungu.
Ndio maana kumtumikia Mungu sio kitu rahisi. Kumtumikia Mungu ni kitu kia kujitoa kabisa.
Na yeye mwenyewe alisema ujikane kwanza, ujikane nafsi yako.